Hifadhi ya Taifa Mikumi imesema dereva mwenye gari lenye namba za usajili T863 AGU ambalo lilikuwa linatokea Morogoro kuelekea Mikumi limegonga twiga na dereva anatakiwa kulipa fidia ya dola za Kimarekani 15,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania. Ajali hiyo ambayo imetokea usiku wa kuamkia Septemba 29 mwaka huu katika hifadhi ya taifa Mikumi karibu na geti kuu la kuingilia hifadhini, barabara kuu ya Morogoro Iringa. AyoTV imefanya mazungumzo na mhifadhi mkuu wa hifadhi hiyo ya taifa ya Mikumi Ignas Gara, ambapo amesema kwa sasa dereva huyo bado yupo hospitali akipatiwa matibabu chini ya ulinzi na atafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Gara amesema kwa sheria za wanyamapori dereva huyo anatakiwa kulipa kiasi hicho cha fedha kwa adhabu, huku wito ukitolewa kwa madereva kuzingatia alama za usalama barabarani ili kuepuka ajali zisizo za lazima.
Naitwa Ignas Gara. Mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa Mikumi. Sasa hivi dereva yuko hospitali. Sisi tutampeleka mahakamani kwanza, lakini mara nyingi huwa wanapigwa faini ni kama mtu aliyewinda alo, na mara nyingi huwa faini ni dola 15,000. Lakini sasa hivi sisi tunafikiria kwamba ashtakiwe kwanza na mahakama itoe hizo hukumu.
Sawa sawa.
Mpeleka mahakamani na tulishakubaliana na polisi wanaihandle hiyo issue.
Kwa hiyo
Ndio.
labda wito wako nini sasa afande kwa madereva ambao wamekuwa wakitumia barabara ya Morogoro Iringa?
Kuzingatia taratibu za uendeshaji magari. Kuna speed limit ambazo ni salama kwa kupita ndani ya hifadhi, ambayo ni kilomita 50 kwa saa au chini ya hapo, ambako huwezi kugonga mnyama. Ndio wito wetu kwamba watu wazingatie taratibu za kupita ndani ya hifadhi.
Sawa sawa.